Kullu ghulamin murtahanun biaqiqatihi, kila kijana uzaliwa ameweka rehani, amewekwa rehani kwa akika yake, yuko bondi mpaka akombolewe kwa akika. Kama mwanao hujamfanyia akika, yuko rehani, hujamkomboa kwa pesa chache sana, shilingi 50,000, 100,000, lakini najua birthday umemfanyia au tunawafanyia zaidi ya mara 10 katika umri wao, lakini kumbe yuko rehani, amezuiliwa. Kijana yuko rehani kwa akika yake, maana yake hawezi kumnufaisha mzazi wake. Katika kauli moja ya kwanza akasema, ikitokea mtoto akafariki kabla hajafikia umri wa baligh, basi hatopewa fursa mtoto huyu kumuombea shafaa mzazi wake siku ya Kiyama. Na hii ni bonus kwa wote ambao wamefelewa na watoto wao wakiwa bado watoto wao katika umri wa miaka chini ya baligh. Siku ya Kiyama Allah atawapa nafasi watoto waombee wazazi wao shafaa, msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, awatoe katika moto wa Jahannam. Mtu ambaye hakumfanyia mwanaye akika, hili kamwe alipati katika maisha yake na baada ya kifo chake. Wanazuoni wengine wakasema mahbusun, kwamba hakika ni himayatun lil aulad. Hii ndiyo sababu ya kumkinga mtoto na mashetani na madhara na maafa na shida mbalimbali ambazo zilikuwa zimkute, basi unamlinda kwa hakika. Maana yake usipomfanyia yungali rehani, hupati faida ya hizi faida za kumlinda mwanao. Hukumu ya hakika ni nini? Qad ikhtalafa alulamau fi hukmiha, maulama wametofautiana juu ya hukumu ya hakika. Baadhi yao wakasema ni wajib na baadhi ya wengine wakasema ni sunna. Likitokea jambo linatofautishwa au wanazuoni wakakinzana ni wajib au sunna, tafsiri yake jambo hilo ni katika mambo muhimu mno, ai ni sunnatul muakkada, ni sunna iliyokokoteza iliyotia mkazo kuliko sunna zingine. Maana yake ushahidi kuona watu wanasema ni wajibu, wengine ni sunna, maana yake jambo hili lina umuhimu sana na ulazima katika maisha yetu kuwafanyia wanetu aqiqa. Wadalilu thubutiha, ama ushahidi wa kuthibiti kwamba hakika ipo kisheria, si ya uzushi wala si ya kuokota okota, ni matendo yake au tendo lake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ambaye alimchinjia mjukuu wake Hassan na mjukuu wake mwingine Hussein. Lakini pia masahaba radhiyallahu anhum walifanya hivyo kwa watoto wao, lakini pia wema waliotangulia nao walifanya hivyo kwa watoto wao. Kwa hili jambo lipo kisheria. Lakini ni wajibu wa nani jambo hili? Ni jambo la wajibu kwa mzazi hasa wa kiume na pia mzazi wa kike akiwa na uwezo wa kufanya hivyo, na pia ruhusiwa hata babu wa mtoto upande wowote ule, kama ilivyokuwa kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama aliyofanyia hakika Hasan na Hussein ambao ni wajukuu kupitia binti yake Fatima radhiyallahu anha. Ni wajibu wa mzazi kumfanyia hakika mtoto wake.